Changamoto kubwa ambayo inatukabili katika upande wa sekondari ni nyumba na vyoo kwa upande wa walimu, kwa sababu serikali imetuletea walimu wengi sana katika shule hizi. Takriban shule zote zina walimu wa kutosha, isipokuwa tuna upungufu tu kwa upande wa walimu wa sayansi, na kama inavyojulikana kwamba walimu wa sayansi ni tatizo la nchi nzima. Lakini kwa upande wa walimu wa masomo ya kawaida takriban kila shule na walimu zaidi ya 22 mpaka 25. Lakini sasa shida ni kwamba walimu hawa wanakaa katika maeneo gani? Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumekuwa tukihimizana kwa nguvu za wananchi ili kuweza kujenga nyumba za walimu. Lakini kwa namna ya pekee tuwashukuru wenzetu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, kwa sababu hawa wametusaidia katika ujenzi wa nyumba mbili ambazo tutaenda kuziona, nyumba ya walimu Likokona pamoja na nyumba ya walimu Mikangaula. Ni matarajio yetu kwamba sisi kama wilaya tukipata nyumba hizi mbili za walimu, kwa maana ya kwamba zina uwezo wa kuchukua, kila nyumba ina uwezo wa kuchukua walimu 6, na kwa hiyo nyumba mbili tutakuwa tuna uwezo wa walimu 12 kupata sehemu mzuri ya kuishi. Nyumba hizi zinajengwa katika viwango vizuri sana, kwa sababu ni nyumba ambazo zina vyumba, zina ukumbi, zina vyoo, vina maeneo yote ya msingi ambayo binadamu anastahili kuishi.
Kwa namna moja au nyingine mradi huu umetusaidia kutatua changamoto ambayo ilikuwepo ya nyumba za walimu. Kwa kuwa kabla ya mradi huu tulikuwa tuna nyumba moja tu ya walimu na idadi ya walimu tupo 22. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mradi huu umesaidia kutatua changamoto ya makazi ya walimu, na ukizingatia kijiji ambacho shule ilipo kuna changamoto ya upatikanaji wa nyumba. Hivyo basi walimu walio wengi sasa watakuwa na makazi salama na mazuri ambayo mmetupatia. Kwa upande mwingine ni kwamba walimu watapata muda wa kutosha kukaa maeneo mazingira ya hapa shuleni na kuweza kuwasaidia wanafunzi kwa muda wote.
Hapo mwanzo hali ya makazi ya walimu ilikuwa ni mbaya. Tulikuwa na nyumba tatu tu ambazo hazikuweza kukidhi kwa walimu 28. Kwa hivi sasa nafikiri hali ile itapungua, walimu watasogea kwa ukaribu, na kwamba mwalimu akiwa karibu basi ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwafundisha watoto kwa muda wa ziada kuliko wakati ule walikuwa wanatokea mbali ambako walikuwa wanaishi. Ilikuwa si rahisi kuweza kuwasaidia kwa sababu akishakwenda nyumbani kurudi tena hapa wanakuwa wamechoka.
Kutokana na ujenzi wa nyumba hii, walimu watakaosogea hapa watapata nafasi ya kuweza kuwasaidia wale wanafunzi ambao wana uhitaji wa kuweza kusaidiwa kwa vipindi vya jioni, hata kwa usiku itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu watakuwa karibu na eneo la shule.
Katika wilaya hii ya Nanyumbu tumewekeza katika miradi mitatu mikubwa, na miradi miwili ni ya ujenzi wa nyumba za walimu, na hii ilitokana na mahitaji makubwa ambayo yameonekana katika wilaya hii ambayo kimsingi bado ni wilaya mpya kidogo na ilikuwa iko nyuma kielimu. Kwa hiyo tumewekeza kwenye nyumba za walimu ili tuweze kuongeza rasilimali watu ambayo itasaidia katika kutoa elimu katika wilaya hii. Na tumejenga nyumba mbili ambazo zitachukua walimu ama familia za walimu 12, na kila moja imegharimu takriban milioni 130. Lakini vile vile katika wilaya hii na nyumba hii, kwanza niseme tunayo furaha kwamba zimekwisha na zimejengwa kwa kiwango cha bora kabisa na kwa ushirikiano mkubwa na wenzetu wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu ambao wamefanya kazi kubwa ya kusimamia, na wajenzi wetu ambao wamekuwa wakijenga nyumba hizi wamefanya kazi kubwa pia, ambao ni Watumishi Housing Corporation ambao ni shirika letu la umma pia. Lakini pia katika kuendelea kuongeza ubora wa elimu katika halmashauri hii ya Nanyumbu tumetoa fedha takriban milioni 52 shule ya msingi Tuleane, ambapo ni shule ya kipekee kabisa. Ina wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7, kwa maana ya mikondo yote hiyo 7 ipo, lakini ina vyumba vya madarasa viwili tu. Lakini pamoja na kuwa na vyumba viwili tu vya madarasa, upungufu mkubwa sana huko kwenye vyoo.
Kwa hiyo tumetoa fedha hizo ambazo zitakwenda kujenga vyoo kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia fedha hizo hizo kwa kushirikiana na halmashauri tutaweza kujenga madarasa matatu. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa tumewekeza kiasi kikubwa, lakini bado kama Mamlaka ya Elimu Tanzania, kwa kuwa jukumu letu ni kusaidia kuongeza ubora wa elimu, kuongeza upatikanaji, lakini vile vile usawa katika upatikanaji wa elimu, tutaendelea kushirikiana na halmashauri hii pamoja na zingine katika kufadhili miradi ya elimu ambayo inalenga pale pale kuongeza ubora, usawa na upatikanaji wa elimu.